Ni saa 4 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Natumai kwamba Jumatano yako inakuendea vyema. Karibu sana kwenye taarifa zetu za yanayojiri. Mimi ni Agnes Gakunga. Mtazamaji, hii leo tumeanza taarifa zetu mapema kutokana na shughuli nyingi ambazo zinatarajiwa, ikilinganishwa kwamba hii leo taifa linaadhimisha miaka 15 tangu kuidhinishwa kwa katiba ya mwaka 2010, na kuna mengi ambayo tutakuwa tunaangazia hususan katika sekta ya afya. Kumekuwa na ufanisi pamoja na panda shuka haswa kwenye kaunti, lakini nitakuwa na jopo hapa kwenye studio. Nitakuwa na naibu gavana wa kaunti ya Meru, naibu gavana wa kaunti ya Murang'a, na pia nitakuwa na katibu mkuu wa maafisa wa afya ya umma atakuwa pia hapa kwenye studio, na watakuwa wanatupa hali halisi ya jinsi sekta ya afya inafanya chini ya ugatuzi. Lakini pia kando na hayo, tunafuatilia katika bunge la Seneti, kwani hoja ya kujadili kung'atuliwa kwa gavana wa kaunti ya Kericho Eric Mutai katika bunge la Seneti. Tutakuwa tunaangalia kule, kwani hoja hii imeanza kusikilizwa rasmi hii leo na maseneta. Na pia kuhusiana na mchuano wa CHAN, kombe hilo litakuwa linawasili hapa Standard Group kuanzia mwendo wa saa 5:30, na kikosi cha michezo kitakuwa kinaangazia kwa kina kuhusiana na ujio wa kombe hilo katika shirika letu la Standard Group. Karibu sana mtazamaji, kuna mengi ambayo tumekuandalia kuanzia sasa hadi itakapotimia mwendo wa saa 7 kamili. Mimi ni Agnes Gakunga. Na tunaanzia na matukio jinsi yalivyokuwa hapo awali katika bunge la Seneti wakati hoja ilipoanza kusikilizwa kuhusu kung'atuliwa kwa gavana wa kaunti ya Kericho Eric Mutai. Tuangazie jinsi hali ilivyokuwa muda mfupi uliopita kabla ya maseneta kuchukua pumziko fupi, lakini watakuwa wanarejea kwenye Seneti hapo baadaye. Tusikilize.
Now, Honorable Senators, I have a communication to make relating to the business of the Senate, scheduled for consideration during this solemn sitting. You will recall that at the special sitting of the Senate held on Wednesday, the 20th of August, 2025, I appointed today, Wednesday, 27th of August, 2025, Thursday, 28th of August, 2025, and Friday, 29th of August, 2025, as the days when the Senate will hear the charges for the proposed removal from office by impeachment of Honorable Eric Mutai, the Governor of Kericho County. Now, via the Gazette Notice number 11796, dated the 21st of August, 2025, I notify the general public that pursuant to Standing Order 81B2 of the Senate Standing Orders, the Senate shall investigate the proposed removal from office by impeachment of Honorable Eric Mutai, the Governor of Kericho County, in plenary. Consequently, a hearing program has been prepared and appended to the order paper for today. Now, Honorable Senators, ladies and gentlemen, in accordance with the schedule of activities for an impeachment hearing in plenary, the Senate will hold a closed-door preparatory session to deliberate on the management of the investigation. The objective of the preparatory session is to ensure that the process is conducted seamlessly, concluded timeously, and in line with the requirements set out under the Constitution, the County Governments Act, and the Senate Standing Orders. Now, Honorable Senators, during the pre-hearing, the parties, if they are present, all members of the public and the media will be expected to withdraw from the chamber and the galleries, and any form of broadcasting from the chamber shall cease forthwith. Consequently, I now direct the parties, all members of the public and the media to withdraw from the chamber and the galleries, and that any form of broadcast from the chamber to cease forthwith. In accordance with the hearing program for an impeachment hearing in plenary, the open session will commence at 10 a.m. I thank you.